Habari za leo watu wa Mungu, hamjambo? Basi nachukua fursa hii tena kusema asante kwa kunitazama na kuingia katika mwezi mpya ambao Mungu ametupatia. Jambo lingine nataka kuwashukuru nyote watazamaji wa Dr. Wilson Swahili. Siwacha Mungu wa uzima abariki, awape hiyo kibali. Mwezi huu wa baraka na huwa wa matumaini kwenu. Mungu awasaidie. Video hii iko hapa ikiwa una interrupt, yani una connection na watu ambao wana uwezo, mtu ambaye ana shamba, mtu ambaye ana nyumba yake mzuri, mtu ambaye ana ndoa yake mzuri, mtu ambaye ana kazi mzuri, ana biashara mzuri anafanya, mtu ambaye anaendelea vizuri na mambo yake yanaenda vizuri. Basi ikiwa una watu kama hao, unahusiana na wao either kwa kazi au pengine urafiki, au pengine interrupt na watu kama hao, uko na masimu na wao, connection ya namba za simu, basi nataka nikueleze ya kwamba kuna recipe ambayo nitakusaidia ikupatie kibali. Waelewa kitunguu saumu? Sio kitunguu saumu, kitunguu maji, yani kile chekundu. Hiki kitunguu cha kawaida cha kupika. Hasa hicho kitunguu chukua pamoja na maganda yake, utoe toe yote yawe machache, hata itabidi upambane mpaka uhakikishe zimekauka. Na kama shakauka yote, basi choma kwa maji, kwa moto, choma kabisa iungue, ikuwe majivu. Ikishakuwa majivu, kusanya majivu ya kitunguu hicho cha maji ambacho umechoma imekuwa majivu, weka kwa mikono. Sasa tema mate ndani yake mara tatu, alafu anza kuzungumuza maneno ukiomba Mungu vile unavyotaka kupata kibali kwa hao watu. Hii recipe ni ya nini? Hii recipe hii ni ya pesa, kusaidia kupata pesa kwa watu wengine. Unaweza pata hata magari, mashamba, manyumba, hasa kama una interrupt na wanasiasa ama unaendaenda kwa mikutano ya watu wakubwa, unaweza kuangukiwa na hiyo kibali ukifanya recipe hii. Hata wale ambao mnacheza loto, wale mnacheza loto, mnafanya betting, ukitumia recipe kama hii inaweza kusaidia pakubwa. Sasa ukishatema mate ndani, omba maneno ya Mungu mbele za Mungu, mwambie Bwana vile unavyotaka. Zungumza tu kwa moyo wako wote vile unavyotaka kuhusu mwezi huu wa 8. Hii recipe naifanya kwa kugeuza mageuzo yako ya mwezi wa 8, kwa sababu mwezi wa 8 ni mwezi wa 8 ni mwezi mpya, na namba 8 ni namba ambayo inasimamia mwanzo mpya katika maisha. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi mpya, na unaweza ukafanya video hivi. Hii video inaweza kuifanya kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka siku ya 7. Sasa jana hamkufanya kwa sababu sikuweza kuweka, lakini leo unaweza fanya, wengine mnaweza fanya kesho, hivyo hivyo mpaka siku ya 7. Uelewe kwamba si lazima uifanye kila siku. Naweza fanya mara moja alafu tulie, sababu wengine watafanya mara moja wapate kibali, wengine watafanya mara tatu wapate kibali, wengine watafanya mara tano watapata kibali. So ufanye, ukishamaliza kuomba na majivu yale vile unavyotaka, utachukua kidogo uyanyunyize katika sehemu ambayo unaweka pesa zako. Kama ni kwa kipochi unanyunyiza, iwe pesa iko ndani ama haiko ndani, wewe unanyunyiza tu pale. Wale wadada mnabebea kwa vibeti, basi pale unaweka pesa zako, unanyunyiza ile mavumbi yanaitwaje, majivu, unanyunyiza pale ndani. Ukishanyunyiza pale ndani, basi ile majivu ambayo itabaki utatumia kuoga. Tupa ndani ya maji ya kuoga, mwambie Mungu nataka kibali, Mungu akusaidie. Nakwambia kuna connection kubwa, maunganisho makubwa ya upande wa kibali ya kipesa ambao utapata mwezi huu wa 8. Hata wengine mnaweza pata kuanzia siku hiyo hiyo. Kuna mtu aliyefanya recipe zangu zingine, watu wanafanya saa hiyo hiyo wanaona matokeo, na wengine wanachukua muda wanaona matokeo, na wengine wanakaa sana wanaona matokeo, na wengine wanafanya lakini hawaoni matokeo. Sasa wale ambao mnafanya na hamuoni, wacheni kulalamika. Wale mnafanya na hamuoni, nilisema niliwasha kuambia hekima.
Mimi mambo haya siyafundishi kwamba nabahatisha, ni mambo ambayo ninajua, si kitu naamini tu, ni kitu ambayo nimeshajua iko hivyo. Hata ukanikatakata mapanga iko hivyo hivyo, ndio vile inafanya kazi. Ni kama mtu akwambia hii kikombe si cheupe na wewe unajua ni cheupe. Sasa utakufa ukiambia watu ni cheupe, kina kala nyeupe. Sasa huwezi kuambia mtu unabahatisha, hiyo kikombe ni nyekundu, hiyo kikombe haifai. Hiyo kikombe ni nyeupe, ukubali ukatai, na rangi nyeupe. Kuna wale wanaiona kwa macho ni nyekundu, wengine wanaiona ni nyeusi, wengine wanaiona, lakini ukweli ni kwamba mimi mwenye naongea naona ni cheupe. Hii vitu vinafanya kazi. Ni vitu vya kipumbavu pumbavu, kinaonekana kama watu waliochanganyikiwa, lakini kwa ukweli mwanangu, mtu wa Mungu, ni vitu vinafanya kazi. Angalia na akili timamu tu, sijaharibika kichwa wala sina connection ambayo inaonekana kama ni ya kimapepo au mashetani. Hapana, niko tu sawa na kuelekeza vizuri. Nyunyiza ndani ya mkoba wako, nyunyiza ndani ya pochi lako, alafu ile inabaki uoge. Utaona Mungu mwezi huu akibadilisha sana mambo yako. Unaweza kuifanya mpaka siku ya 7 ya mwezi. Hii ni recipe mzuri sana ya mwanzo wa mwezi, mwanzo wa mwezi, especially mwanzo mpya wa mwezi huu wa 8. Siwacha Mungu wa uzima kubariki, akupe neema na kibali. Na wale wakazi mkoa upande wa Mombasa, naomba mjiandae kwa sababu ninaleta madhabahu ya preparation ya semina hii katika sehemu yenu, na mjiandae kwa sababu nitawatangazia wale wote mnanipigianga, mnasema mko Bamburi, Magongo, Ukunda, Lungalunga, Nyali, wote ambao Kisauni, Mikindani, wote Jomvu, mnapiga simu sana, mnaniambia mko eo Malindi mpaka kule Kilifi, Malindi Watamu, wote nitakuja kuleta mkutano Mombasa, na nitawahitaji muje mkae msikilize ili muelewe jinsi ya kwenda na vitu hivi na kubalance pamoja na neno la Mungu. Siwache Mungu awabariki na wasaidie. Amina.